Amen. Jumapili baba alipokuwa anazungumza, mwanzo wa mazungumzo yake aligusia kidogo juu ya sehemu ya kumi, japo haikuwa mahubiri lakini aligusia, na kuna neno alilizungumza likanifanya nikae mkao mwingine tofauti baada ya kuligusia, kwamba ilipofikia wakati Mungu anataka kupiga nchi ya Misri kwa pigo la kumi, ilikuwa lazima kwanza kabla ya pigo la kumi kuwe na fidia. Kwa maana nyingine, pigo la kumi halikuwa la wana wa Israeli, lilikuwa ni mali ya Mungu. Ili aweze kulitumia kwa ajili yao, ilibidi wao watoe fidia. Na fidia hiyo ilikuwa kila nyumba ichinje aidha kondoo au beberu, mbuzi dume, ili Mungu aweze kuachilia hilo pigo la kumi. Haleluya. Na nilianza kupata ufunuo wa namna gani sehemu ya kumi inavyofanya kazi, na ningependa nizungumze machache niliyoyapata kama ufunuo kwa ajili ya sehemu ya kumi. Mwambie mwenzako sehemu ya kumi. Kama asubuhi ya leo umetoa sadaka na hiyo sadaka haijawahi kutolewa sehemu ya kumi, na wewe ni jambazi kama mwingine. Mwambie mwenzako sikiliza na uelewe. Kama asubuhi ya leo umetoa sadaka na hiyo sadaka haijawahi kutolewa fungu la kumi, wewe ni mwizi kama mwingine. Geukie mwenzako mwambie mnafanana. Ni vizuri kama watoto wa Mungu tuweze kuelewa kanuni za Mungu wetu na tuwe na moyo mzuri kuzitenda bila shuruti, kufanya anachotaka Mungu wetu bila kulazimishwa, kwa sababu mara nyingi tunaweza kufanya mambo mengi yasiwe na matokeo kwa sababu hakuna msingi unaosababisha matokeo. Halo, kuja niwaone vizuri. Mnanielewa vizuri? Mara nyingi, kwa maana nyingine, popote penye matoleo yasiyokuwa na sehemu ya kumi haijawahi kuwa matoleo. Inamaanisha unajua unachokifanya na umeamua kufanya kwa ukaidi, kana kwamba unampatia Mungu rushwa na sio matoleo. Hello? Wakati Ibrahimu ameambiwa na Mungu, mchukue mwanao Isaka ukanitolee dhabihu ya kuteketezwa, na wakaanza safari. Njiani Isaka aliuliza, Baba, tuna moto, tuna kuni, tuna kisu, lakini sioni mwanakondoo wa dhabihu. Kwa nini? Kwa sababu alijua safari yoyote ya kutoa lazima kuna kondoo. Alipokuwa anatazama mazingira, yakaonesha hii safari ya leo ina utofauti. Kisu kipo, moto upo, kuni zipo, lakini kwenye macho ya Isaka haoni nini? Kondoo. Ilibidi aulize baba yake, yuko wapi mwanakondoo wa sadaka? Kwa nini? Mungu anataka mwanakondoo, sio kisu. Mungu anataka mwanakondoo, sio moto. Mungu anataka mwanakondoo, sio kuni. Hata kama unavyo vyote, bila mwanakondoo hakuna jawabu lako. Ndivyo ilivyo sehemu ya kumi. Kwenye kila mapato yako, sehemu ya kumi inatangulia Ili ifungue njia ya mengine yanayostahili kukufuata. Halo? Unaweza ukaonekana mtoaji asiyekuwa na baraka kwa sababu hauna msingi wa kubarikiwa. Haleluya. Kazi ya sehemu ya kumi ndicho ninachozungumzia. Kitabu cha Kutoka sura ya 12. Utanisaidia kuandika ili niweze kutumia muda vizuri. Kazi ya sehemu ya kumi. Kazi ya sehemu ya kumi. Tukielewa kwa ufunuo huu wa maandiko haya ya kitabu cha Kutoka, maana kwa wenzetu yalitokea na kwetu yatatokea. Haleluya. Kumbuka ya kwamba unalolifanya sasa kuna waliofanya kabla. Kama liliwapa matokeo, na wewe litakupa matokeo. Haleluya. Unaposoma Kutoka sura ya 12 na mstari wa 12 na mstari wa 23 na mstari wa 29, ningefurahi ukiandika zaidi, itakusaidia zaidi. Ukisoma Kutoka 12, na ndicho kitabu chetu tu cha haya mambo ninayokuzungumzia, lakini mstari wa 12, mstari wa 23 na mstari wa 29, jambo la kwanza au kazi ya kwanza inayoonekana ilifanywa na ile sehemu ya kumi. Haleluya. Mwambie mwenzako kazi ya sehemu ya kumi. Haleluya. Ukijua utakuwa mwepesi kwa sababu hiyo kazi itafanyika kwa niaba yako. Amen. Mistari hii mitatu inamuonyesha Mungu akisema neno moja ambalo linahusu kupiga. Sema kupiga. Sema kupiga. Kazi ya kwanza ya sehemu ya kumi ni kupiga, na ni kupiga maadui zako. Haleluya. Maana Mungu anasema nitapita nami nitapiga. Kwa nini apite apige? Anapiga kwa sababu wakati kabla hajaiachilia sehemu ya kumi inayopiga, alitaka kwanza fidia, na kwa sababu alitoa fidia ilimpa Mungu nafasi ya kuachilia ile sehemu ya kumi ya pigo ili ipige maadui za Waisraeli. Kuna maadui kwenye maisha yako huwezi kupambana nao hata ungethubutu. Hawa ni maadui ambao kufunga haiwaondoi, maombi marefu hayaondoi, wanakuwa sugu. Lakini unapotoa sehemu ya kumi, kuna pigo la kupiga huyo adui na lazima atakuachia. Haleluya. Kuna mambo ambayo yanahitaji kanuni ili kanuni ifanye kazi. Sio kila adui atatoka kwa namna yako. Tunapoishi ulimwenguni, tuna aina mbalimbali za wanyama na ndege. Na kila mnyama ili upate kumwinda vizuri lazima uwe na silaha saizi yake. Huwezi kutumia risasi inayoua tembo kupiga ndege. Hello? Kama unamtaka ndege kuwa kitoweo au unataka kuku awe kitoweo, alafu unampiga kwa risasi ya tembo, hakutakuwa na kuku, kutakuwa na vipande vipande vya manyoya. Kwa sababu silaha inayoua tembo ikienda kwa kuku, hakuna kitoweo. Umepoteza silaha na umepoteza kitoweo. Lakini silaha inayoua ndege ukienda kuua nayo tembo, tembo hawezi kusikia chochote. Utapoteza silaha na tembo ataenda au atakudhuru. Ndiyo shida ya waumini, wanatumia silaha ya ndege kuua tembo. Wacha nikwambie, Tumia silaha ya tembo kuua tembo na silaha ya ndege kuua ndege. Haleluya! Fungu la kumi au sehemu ya kumi kulingana na maandiko haya ina uwezo wa kupiga maadui. Hawa maadui wa Israeli hawakuwa watu wa rahisi namna hiyo. Kumbuka, mara 9 Mungu amejaribu kupambana nao, mara 9, na hawajashtuka kuwaachia. Kwa hawakuwa maadui wepesi. Haleluya. Lakini Mungu akasema nina pigo moja lililobakia, sehemu ya kumi. Haleluya. Ukiweka moyo wako katika kutii na kutoa sehemu yako ya kumi kwa uaminifu, unazipa mbingu nafasi ya kushughulikia maadui sugu wanayetesa maisha yako. Halo. Jambo la pili au kazi ya pili, Kutoka 12 mstari wa 13. Haleluya. Kutoka 12:13. Biblia inazungumza habari ya kuepushwa. Sema kuepushwa. Kuepushwa. Biblia inasema nitakapoona hiyo damu ambayo ni agizo kabla ya sehemu ya kumi Mungu kutumia, nikiona hiyo damu nitapita juu yenu. Maana yake nitakapokuwa ninapiga maadui, ninyi mtaepushwa na kifo hicho. Haleluya. Kuna kuepushwa na mapigo ambayo wengine wanayapitia, si kwa sababu ya lolote lingine, ila kwa sababu umeonekana mwaminifu na mtiifu kwa sehemu ya kumi. Wacha nikwambie, yako mengi yanayetafuta kupiga watu, lakini Mungu ana uwezo wa kuwaepusha watu. Hello? Sidhani kama utakuwa mtu mzuri na muungwana ukiona mtu fulani ambaye ameshikwa akifanya uhalifu wa wizi, alafu ukamuonea huruma kwa sababu hajakuiba wewe. Sidhani kama kuna mtu yoyote akijua huyu mwizi ni mwizi, kila mtu anasema apigwe. Halo? Kila, hata kama hajakuiba wewe, lakini kwa sababu ni nani? Mwizi, wewe nao utasema apigwe, na utakuwa wa kwanza hata kumpiga na hajakuiba. Halo? Hajakuiba wewe, lakini ni mwizi. Sasa kuna mapigo ambayo yanatokea iwe kwa ibilisi au Mungu mwenyewe anaamua kuachilia kwa sababu watu wamemfanyia vibaya, lakini wewe unaweza jikuta ni mwathirika kwa sababu na wewe ni mwizi, ijapokuwa hujaiba kama wao. Halo. Sasa kama watoto wa Mungu tunawiwa kuwa na moyo wa kuamini alichosema Mungu na kutii alichosema Mungu na kufanya, kwa sababu sehemu ya kumi kazi yake ni kukuepusha. Haleluya. Ni sawasawa na kusema inakulinda. Sehemu ya kumi inatoa ulinzi juu ya mapigo mabaya yanayowapata wengine. Halo, kuna vitu hata tukikuombea vinaweza visisogee kwa sababu huwezi muhurumia mwizi. Halo. Na kwa mujibu wa Biblia hawaitwi wezi, thieves, wanaitwa robbers. Yaani huyu anachokifanya amekalkulate vizuri. Haibi kwa sababu ana njaa, anaiba kwa sababu ni silika yake. Yaani ndivyo alivyo. Ni mnyang'anyi. Unaposhindwa kutoa fungu la kumi, hauzuii ufalme kuendelea, Ila wewe unajitengenezea mlango wa mapigo. Sasa toa sehemu ya kumi ili sehemu ya kumi ihusike kukuepusha na mapigo. Haleluya. Mtaepuka. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anaona damu. Damu inamruhusu Mungu kuona watu hao wamenitii ili nifanye hichi kitendo cha kumi. Kwa maana nyingine, kilichofanya kazi sio tu damu, lakini ni sehemu ya kumi ambayo watu hao walitii kwa kutoa damu. Haleluya. Tuko sawa sawa? Jambo la tatu au kazi ya tatu ya sehemu ya kumi katika Kutoka 12:14. Biblia inasema nami nitakumbuka. Haleluya. Nami nitakumbuka. Sehemu ya kumi inamfanya Mungu kukukumbuka. Haleluya. Wakati mwingi tunaweza kusema Bwana tukumbuke, tumepita kwenye huu wakati, tumekaa kwenye hili janga, Bwana tukumbuke. Wacha nikwambie, uwe na uhakika unaposema Bwana akukumbuke, kuna vigezo vya kukumbukwa. Maneno, kumbukumbu za Mungu sio za maneno, ni za vitendo. Haleluya. Anasema nitakumbuka. Anakumbuka wakati gani? Wakati sehemu ya kumi inafanya kazi, atakumbuka. Kwa hiyo kumbukumbu ya Mungu au kukumbukwa inaletwa na sehemu ya kumi. Sehemu ya kumi inamkumbusha Mungu wewe ni mtoto wake, yeye ni baba yako. Sehemu ya kumi inamkumbusha Mungu anapaswa kukulinda. Sehemu ya kumi inamkumbusha Mungu anapaswa kukutetea na maadui zako. Sehemu ya kumi inampa Mungu kukumbuka. Usimshurutishe Mungu akukumbuke kwa maneno, mfanye Mungu akukumbuke kwa vitendo. Haleluya. Usikubali kuwa mtu wa maneno mengi, fanyika kuwa mtu wa vitendo zaidi. Washirika wengi, watoto wa Mungu wengi, maneno ni mengi kuliko matendo. Kubali kutenda zaidi kuliko kunena. Haleluya. Unapotoa sehemu ya kumi, inafanya kazi ya kumkumbusha Mungu. Anakumbuka nini amesema kwa ajili ya maisha yako. Haleluya. Kila mmoja hapa ana sababu ya kujua nini Mungu amesema kwa ajili yake, lakini itakumbukwa ili itokee wakati huyu anatekeleza alichosema Mungu. Sehemu ya kumi kazi yake ni kufanya Mungu akukumbuke. Haleluya. Usikae tu unaimba unikumbuke Bwana, unapowadhuru wengine na mimi unikumbuke. Jambazi atakukumbuka kwa mapigo. Nafikiri hiyo itamfanya kukumbuke haraka, kukuchapa vizuri. Lakini sisi ni watoto wa Mungu, lazima tukumbukwe kwa ahadi ambazo Mungu ametuwekea, ahadi Mungu amesema, ahadi Mungu alitamka kabla ya hata ya sisi, aone sababu ya kutufanyia. Haleluya. Jambo la nne au kazi ya nne ya sehemu ya kumi, Kutoka 12:2. Nimesema kitabu ni kimoja, mistari tofauti. Kutoka 12:2. Haleluya. Unapotoa sehemu ya kumi, sehemu ya kumi ina kazi ya kuanzisha. Sema kuanzisha. Inaweka alama ya mwanzo wa majira mapya katika maisha ya mtu. Ni sehemu ya kumi imepewa ruhusa ya kuanzisha majira mapya kwenye maisha yako. Unaweza ukatembelea majira fulani kwa muda mwingi, lakini wacha nikwambie, endelea kuwa mwaminifu wa kutoa sehemu ya kumi.
Hata kama majira ni magumu, majira ni mabaya, ungetamani abadilike, wacha nikwambie, usibadilishe majira kwa kuacha kutoa sehemu ya kumi. Endelea kutoa sehemu ya kumi hata kama majira ni mabovu namna gani, maana wakati ukifika sehemu ya kumi itaingia kazini kubadilisha majira yako. Inakuwa ni kazi ya shetani kutudanganya wakati tunakopitia pagumu, tunalegea katika kufanya kile Mungu anataka. Tunaona kwa jinsi tulivyo, hali niliyo nayo, ninachopata hata kinitoshi, Mungu anajua. Wacha nikwambie, Mungu hajui. Usimfundishe Mungu ajue asichojua. Hello? Biblia inasema yeye asiyejua dhambi Mungu alifanya dhambi. Asiyejua, hajawahi kujua, lakini akafanywa awe hiyo dhambi, lakini hajui. Mungu kuna vitu hajui, usimwambie anajua. Wewe lazima ujue ya kwamba ninapotoa sehemu ya kumi, sehemu ya kumi ina uwezo wa kuanzisha majira mapya. Haleluya. Haijalishi leo yakoje, haijalishi sasa ninapotoa hali ikoje. Hatutoi tuone kesho mabadiliko, tunatoa kwa sababu tunaamini mabadiliko. Halo, tuko sawa sawa? Hatutoi ili tuone mwezi ujao mabadiliko, ila tunatoa kwa sababu tunaamini yako mabadiliko. Kila kitu kina wakati wa kuwa mbegu na kuwa mche na kuzaa matunda. Halo, mwambie mwenzako kila kitu kina hatua tatu kabla. Kuna wakati unatoa lakini inakuwa kama ni mbegu inafukiwa ardhini tu, hauoni chochote, lakini unatoa. Wacha nikwambie, hata kama shida zinapandiana, wewe endelea kutoa, maana unapozidi kupanda na kutoa na kutoa na kutoa, kuna siku yale uliyotoa yataanza kumea. Kuna siku kilichomea kitakomaa, kikomaa kitazaa, kikizaa majira yatabadilika. Haleluya! Usikubali kuyaongeza majira yako magumu kwa sababu ya ugumu unaopitia sasa. Sehemu ya kumi ina kazi ya kuanzisha majira. Anasema na huu mwezi na hii siku itakuwa mwanzo wa majira yenu. Kalenda ya Israeli ilibadilika. Haleluya. Si kwa sababu nyingine, kwa sababu sehemu ya kumi ilileta maamuzi. Majira yako yatabadilika. Narudia tena, majira yako yatabadilika. Majira yako yatabadilika. Utaanza kuwa na mwanzo mwingine mzuri, mwanzo wa kuendelea, mwanzo wa kufanikiwa, mwanzo wa kupanda kwenye cheo, mwanzo wa biashara nyingine nzuri zaidi, mwanzo wa kiroho chako kufurahia, mwanzo mpya. Inawezekana chanzo kipya kikatokea kwenye majira mapya, si kwa sababu nyingine, umeonekana mwaminifu kwenye sehemu ya kumi. Haleluya. Jambo la tano, haleluya, kazi ya sehemu ya kumi, Kutoka 12 mstari wa 25 na mstari wa 32. Kutoka 12, 25 na 32. Ndani ya mistari hii Mungu anawaambia Waisraeli, nami nitakupa nchi ambayo niliwaapia baba zako kwamba nitawapa. Kwa maana nyingine, sehemu ya kumi inapotolewa inatoa ruksa ya kupewa, utapata kwa jina la Yesu. Haleluya. Si unaelewa vizuri? Nami nitakupa. Nani hataki kupewa hapa? Hello? Unajua kuna watu wanaishi maisha fulani, wanasema mimi sitaki kupewa pewa, nitafanya kazi kwa bidii zangu. Acha nikwambie, kama nani aliwahi kutoboa maisha kwa namna hiyo? Yuko wapi? Nionyeshe. Kila mmoja Unayemuona kuna mtu alikuwa nyuma yake, kuna namna alipewa. Kupewa sio kuhurumiwa peke yake. Kupewa mara nyingine ni haki. Halo? Kupewa sio kusaidiwa tu, wakati mwingine ni haki yako. Mungu anasema nitawapa. Anapozungumza maneno hayo, anazungumza kwa sababu anakwenda kufanya kitu kwenye pigo la 10. Anasema nitawapa. Yani alijaribu kuwatengeneza ili waone kila anachosema toeni kama ishara kwenye mimo yenu, waone ni kitu kidogo sana ukilinganisha na atakachofanya. Sijui unaelewa vizuri. Ngoja niwaambie, Mungu anajua kuuza sera vizuri. Mungu ni mfanyabiashara mzuri. Labda hilo litawaelea. Anapowaambia toeni mwanakondoo kila nyumba, anajaribu kuwaonyesha nini kitatokea ili waweze kuona kondoo na kupigwa kwa Wamisri, kondoo na kupewa nchi, kondoo na kuepushwa na mauti haya. Waanze kulinganisha, waone ya kwamba kondoo ni kiumbe mdogo sana kulinganisha na yale Mungu atafanya. Halo? Ili wasije wakaona, na hiki ndicho lazima kiingie kwenye moyo wako. Usiwahi kuona sehemu ya 10 ni kubwa au ni nyingi. Mwambie mwenzako, toa hayo mawazo ya zamani. Usiwahi, kwa sababu utakapowahi kuona mbona ni nyingi, mbona ni kubwa. Halo? Unajua inahusu sehemu ya 10, sio sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya 10. Waisraeli walikuwa wakitoa mifugo yao, wanahesabu moja anapita, mbili, na haujui wa 10 atakuwa wa aina gani. Halo? Haujui kabisa, kwa sababu hautazami, unawacha wapite kwenye kipimo fulani, wanapita mmoja mmoja, haujui nani atakuja kuwa wa 10. Anaweza kuwa wa 10 ndio beberu unayemtegemea. Swali linakuja, utamtoa? Halo? Kama ni ng'ombe, ndio ng'ombe wa kulima ndio anakuja kuwa namba 10. Unafikiriaje? Unaanza kusema huyu ni wa kulima bana, hata Mungu anajua. Mungu hajui. Halo? Ikifika hapo Mungu hajui kabisa, hajui. Hey, Bwana tusaidie. Mungu hajui. Mungu hajui. Najua ni vizuri kuwafundisha, inatusaidia. Kama ukipata pesa cash 100,000 ya Kenya cash, usiseme tu 10,000 ndio hii. Si ndio ni rahisi sana? Eh? Ni rahisi sana, laki 10,000 utenge uweke, na ndio tunafanya. Eh? Lakini zamani haikuwa hivyo. Ilikuwa inahesabika. Umepata 100,000, kabla hujasema 10,000 ni fungu la 10, unahesabu moja moja. 1 2 9 10 unaweka chini. 1 2 9 10 unaweka. Mungu anataka uwe wakili mzuri. Unajua ndio maana inakuwa vigumu, kwa sababu unaona unachotoa lakini huoni unachobakiza. Na wakati mwingine umeshakula ulichokuwa utakiwa kubakiza kabla ya kutoa unachotaka kutoa. Kwa hiyo lazima ikuonyeshe ugumu. Tuko sawa sawa? Lakini ukikaa chini ukaanza kupanga 1 2 9 10 ukamaliza, utaona zako ni nyingi na za Mungu ni chache, haitakuuma roho. Hello. Bwana asaidie. Amen. Sehemu ya 10 ina kazi ya kukupa. Inafungua milango ya kiroho ya kukupatia unachostahili kupatiwa kwa haki. Mwambie mwenzako usifunge milango yako mwenyewe. Haleluya. Tuko sawa sawa? Namba 6, kazi ya sehemu ya 10 Ni kukuondoa mahali pagumu haraka. Kutoka 12 mstari wa 31, mstari wa 33 na mstari wa 41. Hii mistari yote inazungumzia neno hilo. Kutoka 12 mstari wa 31, mstari wa 33, mstari wa 34. Mungu anawaambia Waisraeli, nanyi mtatoka kwa haraka. Halo? Wanatoka wapi? Wanatoka mikononi mwa Wamisri waliokuwa wanawatumikisha. Wanatoka kwenye nchi waliokuwa watumwa. Wanatoka kwenye mahali pagumu, mahali walipolia, mahali walipozika hata watu wao, mahali walipofanyiwa kila dhihaka. Mungu anawaambia mtatoka kwa haraka. Ndio maana anawaambia mnapotoa huyu kondoo, wakati wa kula muwe mmejifunga tayari. Mmefunga mishipi yenu, mmebeba fimbo zenu, mmevaa viatu. Kwa nini? Baada ya hilo tukio la 10 mtatoka haraka. Kwa maana nyingine, sehemu ya 10 inapoachiliwa inasababisha mahali popote pa ugumu kwenye maisha yako utolewe haraka. Haleluya. Mungu ana nguvu za kukutoa mahali haraka. Hiyo haraka itasababishwa na uaminifu wako na utiifu wako kwenye sehemu ya 10. Haleluya. Sio maombi Baba nitoe. Kuna mahali maombi yanatakiwa, kuna mahali action nyingine inatakiwa. Haleluya. Biblia inasema tutashinda kwa silaha zote za mkono wa kuume na za mkono wa kushoto. Yaani tutashinda kwa silaha zote, haushindi kwa silaha moja. Sehemu ya 10 ina kazi ya kukuondoa pagumu haraka. Haleluya. Ilikuwa haraka ndugu zangu, hii ilikuwa haraka sana. Hakukuwa na muda baada ya pale. Mungu alipoachilia, baada ya Waisraeli kuachilia, haikuwa muda tena, ilikuwa ni usiku, na Mungu aliwa usiku huo. Haleluya. Haleluya. Nataka nikwambie, penda zaidi kutoa sehemu yako ya 10, si kwa sababu tunawakuhubiria au kuna namna unaona, kwa sababu ina faida yako mwenyewe. Kila mtu ana mahali pagumu kwenye maisha yake. Hello? Au wewe kila kitu ni nywee? Kama ndio hivyo basi wewe huruhusiwi wala sio sehemu hii. Hello? Lakini nataka nikwambie, watu wa ulimwengu wanafanya zaidi hata kuliko sisi. Mungu kwetu anauliza 1 kwenye 10. Huko ulimwenguni wanafanya zaidi ya 1 ya 10. Unayakumbuka maneno ya Yusufu akiwaambia Wamisri baada ya njaa, akawaambia mtakapopanda mbegu, mtakapovuna, mtampa Farao sehemu ya 5. Sehemu ya 5 ya mavuno yenu. Mungu anataka moja, lakini dunia angalia inavyotaka ngapi? Asa mtampa 5, alafu 4 zitakuwa za kwenu, mtapata mbegu hapo na chakula hapo. Sehemu 4. Moja hatujui ilikuwa inaenda wapi, ndio fungu la 10. Sio kama unanielewa vizuri? Lakini kwa Farao sehemu 5. Hebu fikiria, ulimwengu nje ya kanisa wanatoa mara zaidi. Hebu fikiria. Hebu fikiria. Na ndivyo unaona watu wanakimbia kwa waganga kuliko kukimbia kanisani, na kanisani ni kwepesi kuliko kwa waganga. Lakini wanakwenda kwa nini? Kwa sababu wanaona kama kuna majibu. Kuna majibu kwa sababu gani? Wanafanya kwa huyo Mungu wao zaidi. Ukiambiwa kaoge barabarani unaenda kuoga. Na una akili timamu na unajitoa akili. Unaenda kuoga barabarani. Ukiambiwa vaa kitu fulani nyeusi unavaa. Una akili timamu lakini unavaa. Mtu mmoja aliombewa, mtu mzuri, msomi. Akaambiwa na hii kitu ni nini? Akaambiwa nilipewa inilinde. Akaambiwa hebu tupasue tuone.
Unajua zilikuta kucha, mavi ya kuku. Ni msomi, mtu maridadi, anaheshimika, lakini anatembea na mavi ya kuku. Inaingia kwenye akili. Lakini amekubali kwa sababu ndiyo maagizo ya Mungu wao. Amekubali. Sisi Mungu anatupa sehemu ndogo kwa sababu ni watoto. Anatesti tu uaminifu wetu na utii wetu. Sio kwamba ana haja. Angekuwa na haja angechukua 9 atuachie moja. Hana njaa, hana umaskini, hana chochote kinachomsukuma. Anakutrain ili aone uaminifu wako na utiifu wako, ajue kwamba akikupa una uwezo wa kumpa. Haleluya. Usikubali kuingiliwa na roho ya paka. Wangapi wanafuga paka? Paka ukimpa maziwa na ukanyosha mkono kwenye chombo cha maziwa kana kwamba unamsogezea vizuri, anaweza kuku na ni wewe umempa, lakini ukishampa anamiliki ni yake, hataki uguse tena. Usikue namna hiyo. Halo, Mungu anataka uguse kidogo. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu kazi ya sehemu ya 10 ni kukuondoa pagumu haraka. Haleluya, haleluya. Usicheze na sehemu ya 10. Ni mmoja tu peke yake, lakini ina kazi kubwa. Haleluya, haleluya. Ya mwisho, kazi ya mwisho, kazi ya 7 ya sehemu ya 10. Kutoka 12 mstari wa 36. Kutoka 12 mstari wa 36. Mungu anawaambia, nami nitawapa upendeleo kwa hao wa Misri, na mtataka kwao kila chombo cha dhahabu na cha fedha, haleluya, na cha shaba, kila mtakachotaka watawapeni. Kwa nini? Nimewapa upendeleo. Sehemu ya 10 inapotolewa inamfanya anayetoa kupokea upendeleo. Sikiliza, Biblia inasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Kuna tofauti ya wa kwanza na wa pili. Unaweza ukapendwa na unayempenda au anayekupenda usimuone, lakini kuna namba 2 inayokusababisha unampenda, na kwa sababu unampenda unamtafuta, na kwa sababu unamtafuta unamuona. Haleluya. Sehemu ya 10 inapoachiliwa, Mungu anatangaza upendeleo juu ya huyo mtu. Wakati wengine wataambiwa hakuna, wewe utaambiwa ipo. Wakati wengine wataambiwa hapa ni marufuku, wewe utaambiwa pita mheshimiwa. Kwa nini? Kuna sehemu inayonena upendeleo kwa ajili yako. Na wacha nikwambie, ili utoboe vizuri kwenye haya maisha, lazima ukubali favor itembee na wewe. Halo, na favor haiombi wala haiombewi. Hata kama nitakuita hapa, njoo nikuombee kibali. Kama wewe ni mwizi wa sehemu ya 10, ndugu yangu, nina waste my time. Halo, ndio maana tunaomba, tunaombewa, lakini ni kama tuone upendeleo. Upendeleo hauji kwa sababu umewekewa mikono peke yake au kuna mtu ametamka nenda utapendelewa. Hapana, upendeleo unatokana na msingi wa mtu mwenyewe kuwa mtoaji wa sehemu ya 10. Haleluya. Tuko sawa sawa? Unapokuwa mtoaji wa sehemu ya 10, nataka nikwambie, lazima utapendelewa. Hakuna namna Mungu atakuacha, lazima atakupendelea. Wamisri waliokuwa wanawatesa Waisraeli, wanawacheka Waisraeli, wanawatumikisha Waisraeli, wakati wa upendeleo ulipofika, kila walichoambiwa walifanya kama watoto wadogo. Si kwa sababu hawana nguvu, kwa sababu ni wakati wa upendeleo. Mungu akupe upendeleo.
Unapokubali kutii na kumwamini katika sehemu ya kumi, sehemu yako ya kumi itengeneze msingi wa upendeleo. Upendelewe kazini kwa jina la Yesu. Upendelewe kwenye biashara kwa jina la Yesu. Upendeleo kwenye masomo kwa jina la Yesu. Hata wanafunzi wanaruhusiwa kuakti kwenye sehemu ya kumi. Nasomesha mtoto kutoka form 1 mpaka form 4, kutoka chuo mwaka wa kwanza mpaka wa tatu au wa nne, hajawahi kutoa fungu la kumi, na we mzazi unampa kila siku pocket money. Huyu mtoto ni jambazi la kesho. Lazima umfundishe na umwambie, kijana, nimeshalipa school fees, eh? Eh? Nimelipa na hii ni ya kwako. Pale unapoabudu toa fungu la kumi. Kwa nini? Umtengenezee upendeleo. Wakati anapofanya vile, walimu wampende, yale magumu wamsaidie. Haleluya! Inapofikia mahali fulani pa kazi, ajikuta anapendelewa. Lakini kama ulikuwa unamemenda kwa sababu ni yako ulipewa, si baba alishatolea. Wacha nikwambie, ukishapewa hiyo ni yako, inahitajika. Halo? Na kuna maisha tumeyaishi yanatufuata sasa hivi na tunauliza shetani ni nani? Ayubu anasema maovu hayazaliwi udongoni. Halo? Hayazaliwi. Utakuwa kuna namna yamesababishwa. Tuko sawa sawa? Hata kama ni mwanafunzi afundishwe kutoa sehemu ya kumi kwenye pocket money yake. Halo? Naona fulani ananiangalia pale ni kama amezigonga nyingi. Mungu awabariki sana. Tusimame kwa miguu yetu. Haleluya. Haleluya. Simama kwa miguu yetu jamani, tusimame kwa miguu yetu. Jinyoshe kidogo, mwambie mwenzako si mimi ni wale. Mimi ni yule anayetoa sehemu ya kumi. Haleluya. Na kama wewe ni yule anayetoa sehemu ya kumi, haya niliyokufundisha yabadilishe wewe maombi yako. Kama ni wewe unatoa sehemu ya kumi, kama ulikuwa unatoa kwa kuscratch, anza kutoa vizuri ili uanze kuyaomba haya. Mungu, pigana na maadui zangu. Haleluya. Nipe upendeleo, nipatie urithi wangu, nikusanyie hiki na kile. Anza kuyatumia kama maombi. Haleluya. Kwa sababu Mungu analiangalia neno lake ili alitimize. Haleluya.